Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Hapa sauti ambayo unaisikiliza ni sauti ya mwanadada ambaye niko naye kwenye Mambo Mseto kama mgeni wangu. Sauti tamu kama kawaida. Jina lake sijui kama unahitaji uambiwe, lakini nafikiri unafahamu vizuri kwamba leo tulikuwa tunamtarajia Florence Andenyi. Amekaa ubavuni tayari kabisa kuweza kusema naye. Karibu kwenye Mambo Mseto, Florence.
Asante sana, nashukuru.
I say, wapo wasanii wengi sana wanajibadilisha majina, wanajiita sijui AKA nani nara nani. Mbona ukaamua kujiita majina yako mawili?
Kwa sababu hii ni gospel na nilipenda kujiita Florence Andenyi maana sipendi kujiita majina mengine. Watu wananijua kama Florence Andenyi. Yeah.
Wapo lakini wengine ambao wanatumia majina mengine, wanatumia majina AKA, but naamini ya kwamba leo itakuwa ni siku ambayo pia utaweza kuwagusa watu wengi sana.
Ni kweli. Yeah, kweli. Asante.
Kwa nini gospel?
Kwa sababu ni mwito. Yeah, Mungu aliniita nifanye gospel na sio secular.
Okay.
Yeah.
Alikuitaje?
Aliniita nikiwa mdogo. So nilipenda sana kwenda church na kuimba. So from there ndo nilirealize talent yangu na gift ambao Mungu ameweka ndani yangu. Yeah.
Mara ya kwanza kabisa kuingia studio na kurekodi muziki ilikuwa lini?
Ilikuwa after my fourth form. Nilienda kwa studio zile za mtaani tu.
Wapi, mtaa wapi?
So mtaa wa Kibera, nimelelewa Kibera, nimegrow Kibera.
Okay.
So nilienda kwa mtaani nikafanya song but haikufanya vizuri. Nilikuwa tu nang'ang'ana. Yeah.
Okay. Halafu ulitoa ngoma lakini haikufanya vizuri.
Haikufanya vizuri.
But why? Kwa nini uliendelea kufanya muziki? Si ungetafuta kazi nyingine kufanya?
Yeah, niliacha music by the way.
Why?
Ilifika mahali nikasema, nikaambia my mom, naona music hata inisaidie hata kidogo. Let me quit music and do something else. When I quitted music, something happened to me. Nilikuwa mgonjwa sana. So I think God alikuwa anataka nimtumikie. So wakati nilikuwa mgonjwa nikaambia Mungu, because nilikuwa najaribu kila mahali sikupata uponyaji. Lakini Mungu akaniita, akaniambia if you come back to me I'll heal your diseases. So haikuwa inaeleweka.
Ulikuwa na ugonjwa gani kwani?
Hata nikienda hospitalini wananiambia hakuna ugonjwa, but ukiniangalia mimi nimekonda, nimeisha. Yeah. So after kwenda kwa mountain kupray, that's when nilifanya agano na Mungu. Nikaambia Mungu, naomba uniponye. Mungu akaniambia lazima umake covenant na mimi. Nikikuponya na wewe uje uniimbie tena zaidi. Yeah.
Kwa hivyo umeenda, ulisema ulienda kwenye mountain, mlima gani huo?
Yeah. Unaitwa Katoloni, uko Machakos.
Nani alikwambia uende huko ndio uweze kupata uponyaji?
Hakuna mtu aliniambia niende, lakini nilikuwa nasikia kuna mahali watu wanafast na kupray. So mi mwenyewe nilijipeleka na sikuwa najua huko. Yeah.
Unasema kwamba ulipoenda Mungu alikwambia kwamba lazima umake covenant. Aliongea kwa jinsi gani?
Lazima. Kama uko spiritually, kuna venye Mungu mwenyewe anakuongelesha. Yeah.
Okay. So yako ilikuwaje? Alikuwa anakuambiaje spiritually? Alikuwa na whisper?
Ilikuwa hakuwa na whisper, ilikuwa through, I think ilikuwa through dream.
Yeah.
So yeah, ilikuwa after nimeota nikaambiwa lazima umake covenant na mimi ndio uweze, ndio nikisha kuheal na mimi uweze kunitumikia. Kwa hivyo uimbaji wangu si tu naimba, lakini mimi ni mwito kutoka kwa Mungu.
Okay. Okay. Mimi naamini ya kwamba if it's your call, yani it's a calling ambao uko na wito wa kufanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia ufanye, haufai kukata tamaa.
Yeah. Yeah, kweli.
Na kama amekupangia ufanye, rafiki yangu, hata ukajaribu mara ya kwanza ikafeli, hawezi ukajua kwamba umefeli kwa lengo gani. Sometimes unafeli ili ujifunze kitu, unafeli ili uweze kuwa testimony, uweze kusimulia kwa mtu mwingine apate kuwa na moyo.
Kweli. Yeah.
Kwa hivyo, kwa wewe ambao umejaribu kitu chochote kile, iwe usanii, iwe nini, na ukafeli, usikate tamaa. There's hope. Unajua? So Florence Andenyi kama unavyomsikiliza hapa ni mwanamuziki ambaye kama alivyosema kwamba alikuwa anapitia ugonjwa, alijaribu muziki akafeli, akawa mgonjwa sana, akaenda kwenye maombi na Mwenyezi Mungu akamleta tena kwenye muziki. Ulipona?
Nilipona, yani baada ya kutoka kwa mlima, yani nilipona na vitu zikaanza ku work out tu yani.
Baada ya kutoka kwenye mlima.
Yeah.
So what happened first? Na ukajua kwamba kweli Mungu amesikia maombi?
Kitu ambacho kili happen, aliweza kuniponya. The second thing nikaambia God, sasa unataka nikutumikie na mi sina pesa. Akaniambia mimi ndo nimekupatia uimbaji, lazima nitaendeleza kile ambacho nimeanzisha ndani yako. So Mungu akatuma mtu from Canada, mi sikumjui yani. So kuna clip nilikuwa nimechukuliwa, kuna auditions nilienda Kibera na wakaeka YouTube. So after kuweka YouTube, kuna kijana Canada akaona ile song nimeimba kwa YouTube. Akaandika hapo akasema, "I would like to help you, Flo." So from there nikachukua contact zake na akakuja Kenya, akaweza kutoa pesa fulani, akanisaidia kutoa wimbo wangu wa kwanza, Kimbilio.
From nowhere.
From nowhere, just from nowhere.
Yani from YouTube Canada huko akajileta mwenyewe mpaka hapa na akakufadhili.
Imagine. Na akanifadhili wimbo wa kwanza.
Hapo ndio tunasema Mwenyezi Mungu anaishi. Mwenyezi Mungu yupo hai.
Amen. Ni kweli kabisa.
Mwenyezi Mungu yupo hai pia juu. Anyway, round ya tatu, Mambo Mseto Test the Feeling na Coca-Cola, mzazi William Tuva. Pande za Uganda wanaita Muzade. Niko na DJ Flash pembeni pale, niko na dadangu hapa Florence Andenyi ambaye najua kwamba kupitia kwa kauli zake, historia yake, maisha yake na muziki wake ataweza kubariki na kupatia hope. So usikate tamaa, endelea kunisikiliza, narudi tena. Usahau kwamba niko na mwanadada ambaye kama ulivyosikia story yake ya pale ambapo ametoka mpaka hapa alipofika ni inagusa sana, unajua eh? Yaani mwanadada ambaye alizaliwa akiwa na talanta ya uimbaji. Kuna kipindi akaingia studio baada ya kutoka form 4 akarekodi, lakini akafeli, muziki haukufanya vizuri, akawa mgonjwa, akawa yani maisha yani mambo yamebadilika, yamekuwa magumu, unajua. Akienda hospitali anaambiwa kwamba hakuna ugonjwa wowote, unajua, lakini alikuwa ni mgonjwa, yani hali yake ilikuwa imedhoofika, but alipoenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwenye mlima fulani huko maeneo ya Machakos, right? Akaamua kuomba na kufunga pia.
Na kufunga, na kufunga.
Yeah, and then God answered her prayers. Na ndio maana yuko hapa hivi kwenye fani, ameingia kwenye mziki anafanya na anamwimbia Mwenyezi Mungu. Unajua wapo watu, unaimba style moja ambayo ni tofauti na inafanya pia unagusa watu wengi sana. Siku hizi kuna style tofauti za uimbaji katika gospel.
Ni kweli.
What is your take on the new hii flavor ya kizazi kipya ambao vijana wengi tunafanya?
Si mbaya styles.
Si dance kama dance, raga nini?
Aha.
Wewe unaweza fanya hivyo?
Unajua Mungu ananenea kila msanii kwa njia tofauti. Maybe kuna wale wamenenewa kwa style ya raga, kuna wale wamenenewa kwa style hizo zingine, kuna wale wamenenewa kwa style ya worship kama sisi. Lakini vile ambavyo Mungu analeta ujumbe ni different sana.
Okay.
Yeah, kweli.
So katika uimbaji wako so far kwa muda ambao umekuwa, tuseme tokea uingie sasa uwe serious kwenye muziki, your return kwenye muziki ni muda gani?
2014.
Kuanzia 2014.
2014, yeah.
What are the achievements ambazo umevifanya? Vitu?
Achievements ni naweza sema nime win Groove Awards Worship Song of the Year, Kibali. Hiyo ndio achievement nimeweza kumake. Nimeperform before the president during Madaraka Day ya juzi.
Okay.
So there are so many achievements nimemake and I really thank God.
Naam.
I've met so many people that sikuwa na imagine kama naweza meet.
Okay. Okay.
Yeah.
Na una mipango gani labda kimuziki na kuweza kufikia wanaokusikiliza, kuwabariki zaidi, kuwafikia zaidi?
Mipango ni kwamba bado nazidi kutoa miziki. Naomba Mungu anisaidie niweze kwenda international, sio tu East Africa peke yake. Yeah.
Okay. Mwenyezi Mungu huwa anajibu maombi. Unajua, na naona kwamba yako ameyajibu.
Ni kweli.
Kuna mtu ambaye anakusikiliza anahitaji labda uweze kumpatia jambo ambalo litaweza kumpatia moyo. Ushauri gani ambao unatoa kwa msikilizaji anayekusikiza?
Ningependa kumwambia huenda ikawa kuna mtu ana kazi, kuna mtu anapitia mambo fulani. God's time is the best. Na ukiomba Mungu kibali atakupa. Na ukingoja majibu ya Mungu hayakawii, yanafika haraka sana.
Okay. Kila mmoja huwa anapitia changamoto zake.
Ni kweli.
Mimi sitakuuliza changamoto zako ni gani, nitakuuliza what is that thing ambayo una struggle nayo? Yaani hakuna mtu ambaye ni kamili, binadamu tunasema kwamba kila siku tunaanguka, hakuna mtu ambaye ni kamili.
Ni kweli.
Is there anything that you're struggling, yaani unajikuta kama umeteleza ukaanguka ukafanya labda ukamkosea Mwenyezi Mungu na unaomba Mungu aweze kukubadilisha?
Hiyo ni tricky kidogo Tuva.
Nimemweka kwenye mtego huyu mtoto.
Hiyo ni tricky, lakini kunazo changamoto nyingi ambazo kila siku mi naweza kuomba Mungu nikimwambia Mungu nisaidie nisiingie majaribuni. Yeah.
Okay. Good answer. It's your time to introduce your new song.
Thank you.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Majibu. It's my new song and I really thank God because I may later the right time you're waiting. I know so many people, kuna wale wameomba, wamefunga na kile ambacho wanangoja ni majibu. Najua huu wimbo utawabariki.
Right, this is the song. Sikiliza katika mpango wa Mambo Mseto. Wimbo ndio huo unaosikiliza, Majibu, kama unavyopata mtu wangu, ni kazi ambayo imefanywa na dadangu hapa Florence Andenyi. Kabla hajasema neno lake la mwisho leo amekuja na manager wake hapa ambaye amekuwepo kwenye fani kwa muda. Sospeter.
Yes, mambo vipi East Africa?
Habari za masiku brother? Karibu kwenye Mambo Mseto.
Walikuwa wananiita Sospi kitambo ama Sospi Katenga, lakini saizi wananiita Sos maana nilivuka, niliokoka,
Uliokoka?
Aliokoka.
Ah.
nikaanza ku identify talents, of which the first talent yenye ni identify yenye inafanya vizuri ni Florence Andenyi from the album Kibali, and now amewaletea Majibu.
Aha. Aha.
I run a company by the name M-Town Production.
I see. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kitambo ulikuwa unafanya muziki secular, source, ukaingia kwenye gospel.
Yeah. Nikaingia kwenye gospel, nikasema sitaki kuingia nianze kutoa mziki za gospel. Acha sasa nikuwe behind the artist.
Okay.
Yeah.
Right. I'm glad to have you here. Na nashukuru kwamba umeweza kum identify huyu mwanadada.
Asante.
Mungu alikutuma umuone, ndio maana alikubadilisha.
Amen.
Kweli.
Anyway, nashukuru sana kwa hilo na nakupa nafasi dadangu kuweza kusema kauli yako ya mwisho.
Nashukuru sana kuwa hapa kwanza. Kwanza kukutana na wewe ni kibali cha Mungu. So ningependa kushukuru sana management yangu M-Town Production, producer Paulo na Nairobi Records na all my fans wale ambao wananipenda na wanapenda nyimbo zangu, presenters, asante sana kwa kucheza wimbo wangu. Yaani Mungu awabariki na Mungu awapatie majibu.
Amen.
Amen.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Locked.